Usikose kutazama kipindi cha Jambo Tanzania kinachorushwa na kituo hiki kesho kuanzia saa 12 kamili za asubuhi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 7 Disemba 2016 amefanya uteuzi wa katibu mkuu mmoja na mkuu wa mkoa mmoja, na pia amefanya mabadiliko madogo katika wizara na mikoa kama ifuatavyo. Dkt. Magufuli amemteua Profesa Faustin Kamuzora kuwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais. Kabla ya uteuzi huo, Profesa Kamuzora alikuwa katibu mkuu mawasiliano. Rais Dr. Magufuli amemteua mhandisi Mathew Mtigumwe kuwa katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia kilimo. Mhandisi Mathew Mtigumwe amechukua nafasi ya Dr. Florence Turuka ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Florence Turuka alikuwa katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, alikuwa akishughulikia masuala ya kilimo. Anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Job Masima ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Rais Dr. Magufuli amemteua Dr. Maria Sasabo kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na atakuwa akishughulikia mawasiliano. Dr. Maria Sasabo anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Profesa Faustin Kamuzora ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais. Rais Dr. Magufuli pia amemteua mhandisi Angelina Madete kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mhandisi Angelina Madete anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Maria Sasabo aliyeteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia masuala ya mawasiliano. Aidha, Rais Dr. Magufuli amemteua Dr. Alois K. Nzuki kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Wakati huo huo, Rais Dr. Magufuli amemteua Christopher Ole Sendeka kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Bwana Christopher Ole Sendeka anachukua nafasi ya Dr. Rehema Nchimbi ambaye amehamishwa kituo cha kazi na kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Dr. Rehema Nchimbi anajaza nafasi iliyoachwa na mhandisi Mathew Mtigumwe ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia masuala ya kilimo. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Magufuli amemteua Dr. Oswald Mashindano kuwa msajili wa hazina. Dr. Oswald Mashindano anachukua nafasi ya Bwana Florence Mafuru ambaye atapangiwa kazi nyingine. Hadi hapo tumehitimisha habari za kitaifa, lakini kabla ya kusonga mbele, basi tukusomee ujumbe mfupi ambao umetutu